Asante sana ndugu zangu wababe wa kivita na historia ya dunia na baadhi ya wote ambao umeendelea kunifuatilia katika makundi mbalimbali ya WhatsApp ama ya WhatsApp. Basi kumradhi sana ndugu yenu mimi, kumradhi sana ndugu yenu mimi, ama mnisamehe sana ndugu yenu mimi, sitaweza basi kuendelea kutoa huduma ile ambayo nimekuwa nikitoa taarifa aina maarifa, makala mbalimbali, chambuzi mbalimbali kupitia audio na kubadilishana mawazo, kwa sababu bado mpaka sasa mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa ndugu yenu sijafanikiwa kupata vifaa ama kifaa kikubwa ambacho kilikuwa kinaniwezesha kufanya hivyo baada ya kupotelewa na baadhi ya vifaa ikiwemo simu kubwa ambayo nimekuwa nikiitumia. Lakini kushukuru ni jambo la kimungu, niseme wazi kabisa wote ambao wameenda kunichangia ili nifanikiwe kupata hiyo simu kubwa itaweza kunisaidia ili kuendelea kufanya kazi ya kimungu. Basi niseme wazi kabisa majala na majalia na zake hidaya za Mwenyezi Mungu ama mwenye vyote basi kapate kuwa juu yenu. Asanteni sana basi kwa kuendelea kunisapoti ama kuniunga mkono. Bado basi Mungu akijalia basi taendelea kuwa wote. Lakini kifupi ni kwamba sitachoka, na kama wao wachoki basi na mimi sitachoka kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha michongo michongo, maisha ya kuungaunga kidogo. Nilikuwa upande wa mashariki mwa Ulaya kumzungumzia jasusi wa zamani wa KGB mtaalamu Vladimir Putin aka Mfua Vyuma, huyu kiboko wa manyang'au ambaye kifupi ameua uchumi wa Umoja wa Ulaya, kifupi ameua uchumi wa Marekani, kifupi Urusi imemvua nguo Joe Biden, na mpaka inafika hatua sasa kuelekea uchaguzi mkuu nchini Marekani utakaofanyika Novemba mwaka huu 2024 kuwa mchaguzi mkuu mgumu sana kupitia Vladimir Putin. Marekani imeonekana ya hovyo, imeonekana Marekani haifanyi majukumu yake yanavyotakiwa. Marekani imevuliwa nguo hadharani. Mambo ni magumu, uchumi umeyumba, lakini hata hivyo bado Marekani, unafahamu Marekani ni kiranja wa demokrasia duniani. Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu duniani, hata hivyo bado inapambana vibaya, lakini Vladimir Putin amewadhalilisha na kuaibisha Marekani na Umoja wa Ulaya huko nchini Ukraine. Hata hivyo bado ni kindumbwe endumbwe echalia, bado ni kimbembe ngulumbembe, mna kwamba indama ejali mwenda kuvimba kuvimbiana kuvimba kuvimba macho, basi wameamua kumalizana katika ukuu wa Afrika. Sababu basi huenda baadhi ya maeneo, huenda baadhi ya watu wamechoka kuishi, huenda baadhi ya maeneo ama huenda baadhi ya watu wamechoka kuishi, lakini hata hivyo ni wazi kabisa basi mambo ni sasa. Nirudi upande wa Mashariki ya Kati, Mashariki ya Kati ambako kule ni kindumbwe ndumbwe. Wahuthi wa Yemeni walishasema na wameshasema na wamekuwa wakisema na wameshaapa na wamekuwa wakiapa kwamba hawataacha kufanya kile wanachokifanya mpaka pale Myahudi huyu wa michongo michongo ama Israeli itakapoacha kuwaadhibu raia wa Gaza, itakapoacha kushambulia Gaza, itakapoacha kusababisha matatizo, itakapowapa uhuru wao wa Palestina. Wamesema kwamba kabisa Wahuthi wao wa Yemen, amezungumza Abdul Malik ama vijana wa hawa wa Ansar Allah wenyewe wamesema kabisa hawataacha kupeleka mpela mpela ama kuwapelekea moto. Yaani wamesema kwamba hawataacha kuwapelekea moto mtu yoyote ambaye anajihusisha ama anahusika kwa vyovyote vile, anajihusisha na Israeli, anajihusisha na Marekani, anayejihusisha na Umoja wa Ulaya, anayejihusisha katika kusababisha mambo hayaendi pale Gaza, katika kusababisha majanga ndani ya Gaza, basi Wahuthi wa Yemen kulingana na msemaji Abdul mwenyewe Abdul Malik amesema hawataacha kuwasakama. Sasa taarifa ambazo sio nzuri sana, taarifa ni kwamba meli zote ambazo zimekuwa zikitoka popote pale duniani ambazo zinaelekea Israeli, meli zote ambazo zinaelekea Israeli, basi Wahuthi wa Yemen wamezisimamisha, wamezipiga block, wameblock, wamezuia. Hakuna meli yoyote ambayo inaelekea nchini Israeli imeruhusiwa. Na unajua kuna meli ambazo zinatoka Israeli kwenda Ulaya, hizo zilishapigwa marufuku muda mrefu, na nyingi zimelipuliwa, zingine zimepigwa mbaya mbovu, zingine zimeharibiwa hazifai tena, zingine zimezamishwa ndani ya ukanda wa Bahari Nyekundu. Hiyo ni kazi ya Wahuthi, vijana wa Ansar Allah wenyewe, ama vijana wa Hussein Houthi, Hussein Ali Houthi mwenyewe ambaye ndio alikuwa ndio muasisi wa kundi la Hawali Houthi. Kwa hiyo Wahuthi hawa wameendelea kupiga jalamba, wameendelea kupeleka kusababisha kutengeneza mazingira magumu katika ukanda huo wa Bahari Nyekundu, kwa sababu wanasema kwamba mpaka pale ambapo Israeli itaacha, mpaka pale Israeli itaacha, vita vina gharama na vita havina menyewe na vita ni vigumu sana. Israeli anaingia gharama kubwa sana, gharama kubwa sana. Israeli anaingia gharama kubwa sana katika kivuli cha kwamba analinda watu wake, katika kivuli cha kwamba anajilinda, katika kivuli cha kwamba anawasaka wale ambao wamesababisha maumivu kwa raia 1400 wa Israeli, kwa raia 240 ambao ni mateka. Israeli imesema haitaacha kuwasakama, haitaacha mpekeche mpekeche, mpelembe mpelembe, haitaacha kuwasaka wote ambao waisababisha maumivu kwa taifa la Israeli. Na lengo kubwa la Israeli imesema ni kwamba wao wanapambana, wao watapambana, wao wataendelea kupambana mpaka pale ambapo watakapojiridhisha ya kwamba Israeli haina kitisho chochote kile tena kutoka upande wowote ule. Watapambana mpaka mwisho. Lakini wanaoteseka na wanaohangaika basi ni wakina mama na watoto. Hawa ndio wanaoteseka na kuhangaika ni wakina mama na watoto ndio wanaohangaika. Mpaka sasa nikupe taarifa ni kwamba tayari karibia watu 1,000, 1,500,000 katika kusini mwa Gaza, katika mji wa Rafah, kusini pamoja na mji wa Yunusi. Hawa wako hatarini kufa njaa, chakula hakuna, maji hakuna, madawa hakuna, mipaka imefungwa, mataifa yako mbio mbio. Tumeona Misri Al-Sisi anapambana, tumeona Uturuki yule nani Recep Tayyip mwenyewe anapambana, tumeona baadhi ya mataifa yanapambana sana kuhakikisha kwamba wanamshawishi ama wanazuia Israeli asiendelee kusababisha majanga zaidi, sababu kifupi ni kwamba watu wa Gaza wanateseka, watu wa Gaza wanahangaika, ila haya huwezi kuyasikia sana. Utasikia tu Hamas, na walio wengi wa Tanzania, walio wengi sisi wa Afrika tuko bize kuangalia Hamas kafanya nini, tuko bize kuangalia Hamas kaua Wayahudi wangapi, tuko bize, lakini hatuko bize kuangalia hali ya kibinadamu, mzozo wa kibinadamu ambao unawakumba watu wa Palestina ni mgumu mno. Wapalestina wa Gaza wanahangaika mno, hali ni mbaya sana, hata maji ya kunywa ni ya shida, kwa sababu Israeli ameamua kupiga inaitwa titi for tati, sema nao mtaa pili, kwamba wameamua kwenda mazima, haijalishi mnaona nyie, sababu ukiangalia kifupi ni kwamba mpaka sasa wamekufa watu 28,000 mpaka sasa, watu 28,000 wakiwemo Hamas. Katika kundi la watu 28,000 ambao wamekufa, Hamas wako humo humo, watu 28,000 wamekufa. Watu karibia 80,000 kuelekea 100,000 ni majeruhi. Watu karibia 1,500,000 wapo katika hali mbaya. Chakula kingi, mipaka imefungwa na kipigo kinaendelea. Israel anataka kuigeuza, anaifanya Gaza kama chapati. Lengo la Israel ni kuhakikisha kwamba wanawafuta, lakini je, itawezekana? Itawezekana Myahudi kuwafuta Palestina? Itawezekana? Mbali kwamba Hamas hawana kitu, hawana uchumi ule, hawana madege yale, hawana vitu vile, lakini bado Hamas wameendelea kupeleka moto. Wapelekee moto. Wapelekee moto. Hamas bado wameendelea kupeleka moto katika mazingira hayo magumu. Wasema wazi kabisa kwamba nani sasa atakayekuja kusimamisha haya? Benjamin Netanyahu, mahakama ya Umoja wa Kimataifa ICJ wamefungua paka kesi, wametoa paka hukumu, lakini wapi? Siku ambayo mahakama ya ICJ imetoa hukumu dhidi ya Myahudi aache kuua watu, alinde watu, atoe chakula, aruhusu, lakini Myahudi amegoma. Na sasa hivi mahakama inatoa shinikizo tena. Mahakama ya ICJ imetoa shinikizo tena ya kwamba dunia ipambane sana kumzuia Myahudi kupunguza kuua watu wasiokuwa na hatia, lakini wapi? Ukiangalia Umoja wa Ulaya ndio huo, ndio ndumila kuwili, wanafiki hawaeleweki eleweki. Ukiangalia Waarabu naye ni wasaliti ni wengi sana, wasaliti ni wengi mno katika mataifa ya Kiarabu, wengi ambao wamesababisha mpaka sasa Palestina inateseka. Irani peke yake na Irani anapambana mbaya mbovu, lakini amekosa kumsaidia. Mwisho wa siku Myahudi roho ngumu, shetani, hawajali watu wengine, wanaua watu kila kukicha. Dunia bado ipo kimya. Dunia bado ipo kimya. Nani wa kuwasaidia? Okay, sawa. Tofauti zingine ni za kwao wao wenyewe, lakini tunazungumzia wale raia. Mimi vita kati ya Hamas na Israeli mimi sina shida, wapigane mpaka mwaka kesho kutwa. Wapigane hata miaka 200 ijayo. Yaani Hamas na Israeli wao wapigane hata miaka 200 ijayo. Wao waendelee kupigana tu, lakini nazungumzia wale raia wasiokuwa na hatia, wakina mama, watoto ambao wanakufa mpaka sasa wamekufa watoto 15,000. Unaweza ukaimagine watoto 15,000 wamekufa.
15,000 wamekufa katika mgogoro wa Gaza ambao na miezi ambao umeanza tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023. Watoto 15,000 wamekufa. Na 70% kati ya watu ambao wamekufa ni na wanawake na watoto ndio wamekufa 70% mpaka sasa. Sasa hivi Israeli ameanzisha operation mpya. Kuna operation mpya Israeli ameshaianza katika mji wa Rafah, mji ambao yani watu waliokimbia kaskazini mwa Gaza kuokoa maisha yao wakakimbilia kusini mwa Gaza. Wamekimbilia kusini mwa Gaza, huko nako hakufai, ni hakufai, ni Myahudi anatembeza makombora, mashambulizi ya kufa mtu kila kukicha huko kusini mwa Gaza ambako yani Israeli kipindi vita vinaanza ilitangaza kwamba watu wote 1,100,000 ambao wanaishi kaskazini mwa Gaza wakimbilie kusini ili kuepusha mauaji. Haya, watu wametoka kaskazini mwa Gaza wamekimbilia kusini. Wamefika kusini huku nako sasa hivi Israeli anaambia watu wote ambao kusini mwa Gaza waondoke. Watu wote ambao wako katika mji wa Rafah 1,300,000 nao pia waondoke. Waondoke wanaenda wapi we Myahudi? Waondoke waende kwa nani we Myahudi? Waondoke wakafanye nini hao watu wote, hao watu 1,500,000 waende wapi? Kaskazini waliambiwa waondoke, wakaondoka wachache, nusu wakaondoka. Kusini nako katika mji wa Rafah sasa hivi dunia inapiga kelele, inapiga ukunga kwamba Israeli isije ikaanzisha mashambulizi kusini katika mji wa Rafah, ambao katika mji wa Rafah ndiko ambako watu wamerundikana wengi kukimbia vita ama kukimbia mashambulizi, lakini huko ndiko ambako Myahudi anataka ashambulie. Waondoke waende wapi? Waondoke waende wapi? Na dunia mpaka sasa hivi ipo kimya. Kwa Mashariki ya Kati bado. Lakini pia vile vile Talib, no, Hezbollah. Hezbollah wazee wa kazi wamevimba vibaya mno.